Sound check 1 2, mic 2.
All right, all right, all right. Hayawi hayawi jamani, mwisho ashakuwa. Haya, Kelly, usiwe na wasiwasi. Chama yuko hapa, mambo yote yako sawa sawa. Haya. Jamani wa Mombasa hoye! Kwanza kwa heshima na taadhima ningeomba radhi, niwaombe msamaha nyote, sababu wajua hii safari ya mwanadamu inapangwa na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua leta mazuri, na Mungu mwenyewe unaona amezuia wema. Kwa hivyo muko tayari leo kwa warsha yetu jamani? Kwanza nimewaomba msamaha, alafu nataka muchangamke. Muko tayari kwa warsha ya leo? Nataka kwanza munisamee sana, alafu nimkaribishe kwa jukwaa Mama Fernandes Maria pamoja na chairman wetu Bwana Mohamed wa UDA hapa Chuda, alafu vile vile na wale viongozi wote walioko mbali, tafadhali shikeni nafasi zenu ili tuweze kuwapatia ratiba ya kipindi kitakapokwenda. Na kwanza kabisa ningeomba yule mwenzangu ambapo itakuwa tunapeleka naye kipindi, MC Kazola. MC Kazola. Nakwambia usipanic manake leo kuleta ndani ya Mvita. Jamani, mko tayari kwa Kazola? Nataka kusikia furaha. Kazola, hebu mkaribishe Mama Fernandes anapoingia kwenye stage.
Namuona mama.
Alafu niambie ni kina nani wako hapa siku ya leo.
Ni mama wa nguvu amefika. Jamani, tumpigie Mama Maria Fernandes makofi mazuri. Karibu sana mama, tunakupenda. Tunakupenda na unatoa tabasamu la ukweli. Hili lako linatoka kwa moyo mama, hili. Tabasamu la Mama Maria Fernandes linatoka kwa moyo. Hivi majuzi nikiwa katika mkutano fulani, MC Msechu, Mama Maria niliweza kumpa mic akasalimia watu kwa Kiswahili.
Naam.
Alipambana sana. Aliongea Kizungu watu wakapotelewa. Nikamwambia Mama Maria, jaribu kidogo ongea Kiswahili.
Ya, wajua Kazola, kuna kitu mimi nilianza jana ni kwamba huyu Mama Maria alikuwa katika sehemu ya Amerika kwa takriban miaka 13.
Yeah.
13 good years she has been in United States of America, and that is why unaona ile lugha ame embrace, lakini sisi wenyewe pia tumemwambia ni lazima hatukuze Kiswahili. Kwa hiyo leo tuko hapa kwa ajili yake.
Msechu, Mama Maria anachapa Kizungu.
Anachapa Kizungu, huyu ni Mwamerika bwana, lakini ni mzaliwa wa Kenya.
Alipiga dua akiomba wakati watu wanasema ile yetu huwa tunamalizia amina, sio? Nikamwambia ilikuwa si amina, it was to be amen.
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 Sasa basi namuona JTX pale sasa alikuwa na pressure bwana.
JTX
Alikuwa anasemaje?
Msechu.
Alikuwa anasemaje? Wajua, ngoja ngoja. Wajua kila kitu, kila mipango ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Na leo ilikuwa